Njoo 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 njoo. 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 Njoo Walidi Chukuchuku. Kwa hiyo ni jambo zuri hilo. Wewe nafikiri nikiondoka sana punguza mic hapa. Kaa hapa kidogo uonekane Walidi Chukuchuku.
Vipi mwanangu? Hongera kwanza, hongera.
Nani mwanao? Asante sana baba. Kwema?
Fresh.
Umeenjoy boli?
Mbona kama chukuchuku fly? Yaani umemfunga hapo na fly.
Ati Chukuchuku umefurahi, umefungwa umefurahi.
Mtu anafungwa na flag.
Huyu Chukuchuku furaha yake leo ipo kwamba amezoea 5, leo kachukua 3. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza kama KMC. Ndio furaha yake inapotokea hapa. Lete swali langu la mwisho afu niwaachie Chukuchuku hapa.
Ali ulikuwa unapongezana na Awesu Awesu na ukasema kwamba huyu na pengine umetazamaji
Awesu nimemfuata na nimemwambia hongera kwa mechi nzuri. Yaani kwenye kundi la samaki wadogo, samaki mkubwa akijionyesha anaonekana. Yaani Awesu kimsingi quality yake anatakiwa sasa atoke KMC aende timu kubwa zaidi.
Timu kubwa gani?
Kama ipi?
Timu kubwa zaidi.
Kama ipi?
Timu kubwa zaidi.
Ipi?
Narudia tena, nimemfuata Awesu Awesu, nimekwenda kumpongeza kwa mechi nzuri, amecheza vizuri na nimemwambia Awesu Awesu, sasa hivi daraja lako wewe na KMC ni mbingu na ardhi.
Alikuwa hapa.
Yaani Awesu alipo na KMC ilipo ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo timu kubwa sasa tutamtazama Awesu Awesu, na panapo majaliwa kama nitakuwa nafasi ya kukutana na Engineer Hersi Said na akanisikiliza ombi langu, basi katika machaguo ambayo nitamwambia aongeze ni Rastafari Awesu Awesu. Hiyo jambo huwezi kulipinga kaka. Wewe huwezi kuishi manispaa alafu kamiliki mchezaji mzuri kama yule. Lazima aje kwenye timu ambayo inakusanya mashabiki milioni 35. Unajua maana milioni 35? Yaani nyie KMC pia mpo mnachangia idadi kubwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tumempongeza Awesu, na mimi binafsi personal kama mwalimu wa mpira ambaye nafahamu mpira, nitakwenda moja kwa moja kumwambia engineer kama kuna nafasi ya kiungo kuongeza dirisha kubwa, nenda akamtoa Awesu, dirisha lake daraja lake alipo na KMC ishajitofautisha.
KMC wa hapa.
Yaani iko huku, KMC iko hapa. Ndio maana peke yake uwanjani anaonekana ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli, ambaye leo hii kama angevaa jezi ya Yanga nyote mngesema miongoni mwa man of the match kwenye mchezo, lakini amecheza timu ndogo, uwezo wake ni mkubwa, kaonekana peke yake. Makofi kidogo kwa Awesu Awesu, ndugu yangu.
Ah, makofi.
Mchezaji mzuri sana huyo. Mkubali, nimemkubali. Sina kabisa longolongo, mchezaji mzuri na nimwambia
Hivi hatuwezi kubadilishana na Pacome.
Awesu. Sasa Pacome mmoja itabidi mtogee halmashauri yote.
Kama inawezekana tufanyeni hiyo swap deal.
Hapana. Sisi tunataka tumsaidie Awesu kaka.
Ah, no, yani Awesu kwa quality yake, si umesema iko juu.
Tunataka tumsaidie. Iko juu, yes. Na anatakiwa aje kucheza na viungo wengine wakubwa.
Tutafute mchezaji ambaye kidogo naye quality yake iko juu kwenye kikosi cha Yanga.
Nyie mtakwenda tena, mtakwenda labda TRA kutafuta mchezaji mwingine, mtamkuza, alafu timu kubwa zitakuja kuwachukua.
Nzengeli, Maxi.
Kwa hiyo usijisikie vibaya, ni hali ya kawaida hiyo.
Sawa.
Wenzako Brighton wanafanya hivyo hivyo.
Sawa.
Vijana wao wakishaonyesha uwezo, timu kubwa zinawapitia. Mimi binafsi ni favorite wangu na leo ameonyesha ubora wake, na nimesema ikitokea nafasi ya kushauri nitashauri. Bwana mwalimu, unaonaje ile Rastafari? Unajua kuna mizengo nayo kuchomekea chomekea, nitachomekea. Wakimpita nitamchukua. Ni kijana mzuri.
Sawa. Ali, licha ya kwamba kushinda dhidi ya KMC 3-0 wamewapa kikotosha kwenda kwenye mchezo wenu wa kimataifa, tunajua mtakuwa na mchezo wa FA dhidi ya Polisi Tanzania, lakini kwa upande wa KMC
KMC ni timu nzuri, ndio kuambia hapa. KMC mnaiona timu mbovu kwa sababu inakutanaga na Yanga nzuri. Lakini KMC ikienda kukutana na timu nyingine isipokuwa Yanga, mnaonaga shughuli inapokuwa. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo leo imekutana na timu nzuri zaidi ambayo ubora wake upo juu. Halafu nyinyi wenyewe hiyo waandishi wa habari sometime kwetu wa kweli ili muitafute pepo. Line up ya Yanga ilivyopangwa nyinyi mlionaje ile? Kile kosi kilivyotolewa pap nyinyi mlionaje? Si hapa mnasema zitakuwa ziwe 20 leo hapa au? Si mmeniambia pembeni hapa atakuwa wapige 20. Ah bwana, lazima tupige 20 leo. Hawa kina Jeni. Ndio hivyo tu, bahati mbaya zimeishia 3 kaka.
hali watu wanatamani kushangilia goli la Wede ambalo lilikuwa dakika kadhaa, lakini huyu
Alafu watu wanatamani kushangilia point 3 za Yanga.
hasa goli la Wede.
Hapana, watu wanatamani kushangilia point 3, tuendelee kujikita kileleni. Na jana nimewaambia hawa ambao wanapeleka peleka mechi mbele, wanazikwepa kwepa kwa madai watengeneze viporo vije kuwa na faida, waambieni waandae pia na bajeti ya ndimu, vitachacha. Yaani tutashinda kila mechi, wakirudi hapa watacheza mechi za kugombea mshindi wa tatu. Maana wa pili nako ishaona pagumu. Kwa nafasi ya mshindi wa tatu na Coast na KMC. Shindaneni na mtu wenu.
Sawa.
Umepokea maelekezo eh? Safi. Fu kaanza kuvaa miwani, kaanza kuwa na akili kidogo.
kama wewe mmeanza kufanana,
Nimeona
Alafu maneno yako ukitamkaga tu mbele yanatokea. Kama yale ya Mayele yale.
Wewe nisemaje?
Siku ya mkutano.
Una maswali kaka.
Tushaswalisha shule.
Vua kofia, miwani ionekane. Heshimu miwani kaka. Haya, muulizeni sasa maswali kijana.
Inaonekana KMC sasa hivi mnaendelea kuwa wanyonge kwa Yanga Sports Club. Kwa msimu huu mnapiga 8-0.
Sio wanyonge, sisi sio wanyonge. Sio wanyonge wa Yanga wala sio timu yoyote. Sisi sio wanyonge wa timu yoyote. Unajua kitu ambacho kinatokea? Mimi ni muwazi. Yaani kwenye football kuna vitu unatakiwa uwe muwazi. Kwenye ligi kuna timu daraja lao, madaraja yao yako juu. Mojawapo ikiwa Yanga. Sisi KMC hatuwezi kuwa kwenye miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye title race mara zote. Lakini Yanga mara zote wanakuwa ni favorite wa kushinda taji. Hiyo iko wazi. Na mbaya zaidi, vipi shehe wangu? Na mbaya zaidi, huu mchezo Yanga walikuwa na uhitaji zaidi kwa sababu wanakwenda kucheza mchezo wa kimataifa. Unahitaji ushinde mchezo mmoja kabla mchezo wa kimataifa ili ukupe nguvu na morali ya kwenda kucheza huo mchezo. Kwa hiyo nilikuwa najua Yanga walikuwa wanahitaji zaidi hizi alama tatu, na kama alivyosema ALLY, first 11 tu ilivyotoka nikasema this is game.
Na wewe uliona eh?
Niliona.
Aliogopa. Huyu mkweli huyu eh.
Sema hapa kuna pale kulikuwa kuna mechi. Yaani mechi ilianza kucheza kwenye line up, nilijua hapa.
Ungeambia uchague ungesema tondokeni wa point to point eh.
Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Yanga kwa namna ambavyo wamecheza, kwa namna ambavyo wamedisplay mpira mzuri. Sisi wachezaji wetu walikuwa tumechelewa kuanza mchezo. Kipindi ambacho tumeanza kucheza kuingia kwenye game ilikuwa tayari imeshaisha. Kwa hiyo tumechukulia huu mchezo kama ni sehemu ya kujifunza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao inshallah. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Namungo, kwa hiyo nguvu zetu na focus zetu ni mchezo ambao unafuata dhidi ya Namungo.
Kumekuwa na